Aje mtazamaji wa KC Land Media, kwanza ni kushukuru kwa kutufuatilia katika YouTube chaneli yetu, na pia ni kusihi uweze kusubscribe, lakini pia kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii at KC Land Media, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Leo bwana tunakwenda kimataifa. Bana, kama unakumbuka hivi majuzi tu Bi Mkubwa Her Excellency Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alihudhuria mkutano wa kidiplomasia uliokuwa na lengo la kujadili namna ya kukabiliana na changamoto ya pamoja ongezeko la joto duniani huko Glasgow, Scotland nchini Uingereza. Aisee, wewe mwenyewe ni shahidi, kibongobongo watu wameanza kuomba po, joto ni kali sana. Mkutano huo ulizikutanisha takriban nchi 200 duniani kujadili na kuweka wazi mpango wa jitihada za kukabiliana na gesi chafu zinazochafua mazingira pamoja na hatua za kupambana na madhara yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia ya nchi. Sasa tukiachana na mkutano huo, mapema hivi karibuni Urusi tayari bila kujali ilifanya jaribio la uharibifu wa kombora hatari ambalo linasemekana lilihatarisha wafanyakazi 7 waliokuwa kwenye kituo cha kimataifa cha anga za juu, yani ISS. Unaambiwa jaribio hilo lililipua moja ya satellite za Urusi yenyewe na kusababisha uchafu ambao unakadiriwa kwa vipande 1500 na uchafu huo kuongezeka kuwa moja ya maelfu ya vipande vya uchafu mdogo wa orbit ambao ni hatari kwa mataifa yote. Marekani tayari imelaani kitendo hicho cha Urusi, ambapo msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Bwana Price ameeleza kuwepo kwa hatari na kuweka wazi kuiwajibisha Urusi. Nikimnukuu amesema, jambo hili litaongeza kwa kiasi kikubwa hatari kwa wanaanga kwenye kituo cha kimataifa cha anga cha juu na pia kwa shughuli nyingine za anga kwa binadamu. Tabia hatari ya kutokuwajibika ya Urusi inahatarisha uendelevu wa muda mrefu wa anga ya juu na inaonyesha wazi kwamba madai ya Urusi ya kupinga utumiaji wa silaha za anga ni uongo na ya kinafiki. Marekani itaanza kazi na washirika wake kujibu kitendo hicho cha kutokuwajibika. Mwisho wa kunukuu. Sasa bana, kutokana na kitendo hicho pamoja na kuwepo kwa mikutano ya kimataifa kujadili masuala mbalimbali katika kuifanya dunia kuwa sehemu salama zaidi, je, unafikiri ina msaada wowote hususan kwa nchi zinazoendelea? Basi nipate maoni yako hapo chini, lakini pia hakikisha una subscribe na kugusa alama ya kengele. Mimi ni Wilson Malima, hii ni KC Land Media.